Tunaacha nini? Tumebakiza 3 months tunaondoka kwenye udiwani, hakuna kitu chochote tumeacha. Kiukweli mimi nataka niseme hivi, aliyekwamisha mradi huu tunamlani sisi madiwani, haki ya Mungu tunamlani. Hatuwezi kuwa tunapiga kelele tangu mstahiki meya ameanza. Wakati ameingia madarakani alianza kuzungumzia miradi ya taktiki. Mpaka saa hizi mnataka tuwaachie watu wengine ndio waje waseme walifanya kitu, wakati sisi hii miradi tumeipigia kelele sana. Jamani, mnataka tumwage lazi? Mnataka tumwage lazi au ni mwage lazi jamani?
Basi mama, basi.
Na wenzangu pale wamekaa na mandoo hawaelewi hata wafanyeje. Kiukweli ninasikitika sana.
Package 2 ina miradi miwili ya masoko. Moja ni ule wa Mwanga tuliotoka na huu wa pili wa Katonga, huu ni mwalo wa samaki. Na yote inajengwa kwa mkandarasi mmoja ambaye ni Pioneer Joint Venture na Saba. Sisi pia ni tunaosimamia yote miradi miwili, Saba Engineering PLC, kampuni ya ushauri kutoka Ethiopia. Kama nilivyoelezea mwanzo, miradi hii ina jumla ya yote kwa pamoja ina bilioni 16.5 na yote inaenda kwa pamoja kutekelezwa kwa miezi 12. Kwa hiyo itafanyika kwa mara moja kwa miezi 12. Na mikataba ilivyosainiwa ndio hivyo hivyo, walisaini mwezi wa 11 mwaka jana na wameruhusiwa kuingia site kufanya kazi toka tarehe 30 Desemba mwaka jana, na ndivyo tulivyo kiutaratibu. Kwa hiyo naomba nimkaribishe mkandarasi kama ana chochote cha kuelezea. Basi kazi iliyofanyika ni kama mnavyoona, ni kufensi na taratibu zingine zinaweza kuendelea. Asante sana.
Nzuri.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelea.
Ya, kama tulivyozungumza kule Mwanga Market, mkandarasi ana miradi miwili, Mwanga Market na Katonga Market. Kazi zilizofanyika ni site clearance, lakini tumefanya holding kwa maana kwamba fence. Mkandarasi amejipanga kuanza kazi mapema, na kwa mujibu wa programu yetu tuliyopanga ilikuwa tuanze shughuli za kuchimba tarehe 4 mwezi wa pili. Kwa sasa hivi tumechelewa kwa siku almost 2. Kwa hiyo nategemea kwa sababu masurveyor wako site, wakimaliza pale Mwanga, sisi tuendelea swala la uchimbaji kuanzia kesho, alafu tutahamia Katonga Market. Baada ya kusema machache, naomba kuwasilisha.
Tumemsikiliza mkandarasi hapa anasema, lakini pia tumesema mkandarasi mshauri. Yaani kimsingi ukiangalia amesema kwamba tayari ameshafanya site clearance. Ukiangalia tu kwa sura ya kawaida hata hiyo site clearance bado haijafanyika. Haijafanyika kwa maana gani? Si migazi hiyo hapo haijaangushwa na ni moja ya site clearance. Sasa ukisema umefanya site clearance wakati migazi inaonekana iko hapo, hiyo site clearance umeifanya ulioifanya umeifanya wapi? Lakini achilia mbali hapo tena, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii gate lenyewe hii hata kumalizika kujengwa kwa maana ya uzio huu hawajamaliza, na ndio maana utawaona watu wamo, kwa sababu maeneo ya kupita yako mengi. Kule mbele kabisa hawajafunga kabisa mabati, hata mabati. Eneo hili hawajafanya nini? Hawajafunga. Kwa hiyo kimsingi mimi nikiangalia mradi huu, mimi nina mashaka kwanza na hawa watu. Na mashaka na hawa watu kwa sababu gani? Leo mradi unatakiwa uishe ndani ya miezi 10 na ngapi? 12, kwa maana ya mwaka mmoja. Leo tuna tarehe ngapi? 6 mwezi wa ngapi? Tuna tarehe 6 mwezi wa pili. Hivi ni miujiza gani watakaoifanya ndani ya hii miezi 10 iliyobakia huu mradi huo umeisha? Kwa maana ya mradi huu hapa na mradi wa Mwanga. Ni miujiza ya namna gani? Yaani wataota ndoto zipi? Kitu ambacho hakipo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia humu ndani, mimi kama diwani wa eneo hili kwanza, ukifika humu ndani unaona hakuna jambo lolote lililopo humu ndani. Kuna hapa skaveta ilikuwepo moja, ndio hii imetolewa hapa, imeenda kuhamishiwa wapi? Sasa watu kwenye miradi mikubwa kama hii ya thamani ya shilingi bilioni 16 na milioni 400, mmeona wewe mwenyewe wana skaveta moja na wana lori hili, na sina imani kama hata ile lori kama ni zima. Sasa huu mradi wanaofanya kwa miujiza gani? Mimi na mashaka na hawa watu kwenye huu mradi. Mimi ninachokisema kwenye hii miradi inayofanyika, hawa naona kama wamekuja kutuchezea, sio kuleta miradi. Kigoma kazi yetu sisi tunataka miradi, sio maneno. Leo huu mradi upo, leo hivi wananchi wameshahama. Tumewahamisha kwa nguvu kubwa sana. Wanateseka kufanya kazi nyingi sana, kubeba mabetri kupitia maeneo mbalimbali. Shida ni mradi huu uanze, na tunawaaminisha kwamba unaisha ndani ya mwaka mmoja. Rais wetu katoa fedha nyingi. Leo hakuna kinachoendelea. Ni miujiza ipi waniambie watakayoifanya ndani ya miezi 10 kuhakikisha huu mradi umefanya nini? Umemalizika.
Huu muujiza ni muujiza gani? Lakini vinginevyo, hebu watuambie wanajiona nini kwenye miradi hii, kwa sababu hii hela ni hela ya Watanzania, hii fedha wanufaika na Watanzania. Wao wanakuja kutuchezea sisi, yaani wanachojiona mpaka saa hizi wanafikia stage kazi haziendelei ni nini? Unakuwa na miradi miwili ya thamani ya bilioni 16, una lori moja na excavator moja, hiyo kazi unaifanyaje? Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi nina mashaka sana na hawa watu kuhusu hii miradi. Mimi nina mashaka kwamba miradi hii haiwezi kukamilika. Kwa nini? Kwa wakati. Wakati ndio kiu ya wananchi, na rais katoa ili wananchi wafaidike na serikali ipate pesa, lakini kwa sura hii unayoiona, unaona kama kuna hali ya mradi kuendelea? Mwenyekiti, mimi nina mashaka na hawa watu.
Ukiangalia hii package 2, hii package 2 ina miradi miwili kama wanavyosema wao. Ina maana ina mradi wa soko la Mwanga na mwalo huu wa Katoro. Lakini kwa bahati mbaya sana ukiangalia hakuna viashiria vyovyote ambavyo vinatushawishi sisi kama kazi zinaendelea. Yaani hawa wakandarasi au huyu mkandarasi hapa Kigoma mjini hata address hana. Address hana. Yaani ukisema uwatafute uende hata kwenye yadi yao uweze kuona vifaa ambavyo wanakuja kufanyia kazi, hakuna. Lakini habari ambazo ziko nje ya utaratibu, wao wanaonyesha kwamba hakuna ambalo sisi kama manispaa ambao ndio wenye mradi tunaweza tukawafanya. Wao wanaamini wao kwamba wao wana connection kubwa TAMISEMI, na hili jambo ndipo lilipoharibikia hapa. Hata sisi wengine kwa bahati mbaya huwa hatuna ujanja ule wa kutafuna maneno. Hii nchi ni nchi yetu sote. Miradi kama hii inakuja kuinua kipato cha wananchi. Leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaingia madeni kwa sababu ya kuja kuwasaidia wananchi. Hasa utaratibu kama huu kimsingi haupo. Mimi niseme mstahiki, tutakwenda kwenye majumuisho, lakini hakuna statement yoyote zaidi ya kukataa huu mradi kwamba umeshindwa kufikia malengo. Leo ukiangalia katika hizi package mbili hakuna miujiza kwamba ndani leo hii miezi 10 iliyobaki wanaweza kuja kutukabidhi mradi. Hakuna. Na mvua zinaendelea kunyesha, maharibiko ni makubwa. Kwa hiyo hili jambo mimi mstahiki niseme tutakwenda kwenye majumuisho, hakuna statement yoyote zaidi ya kusema watu wamefeli.
Asante.
Mimi kwanza kama mheshimiwa diwani mwanamke nimesikitishwa sana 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 kuona hakuna kazi zinazoendelea. Eneo hili lilikuwa linafaidisha sana wanawake katika kujipatia kipato na kusomesha watoto wao, lakini mpaka saa hizi kweli hali hii hakuna kinachoendelea. Na Mheshimiwa Rais amekuwa ni mheshimiwa ambaye ameweza kusimamia miradi mikubwa ili iweze kutekeleza na kuihubiri sana kwamba kuna watu amewaweka huko waweze kusimamia na miradi iende. Kinachonisikitisha kwa majonzi makubwa, mimi kama mama kiukweli inaniliza sana napokuta miradi imesimama, hakuna kinachoendelea na tatizo hatuelewi liko wapi. Yaani hapa hamna vifaa, hamna chochote kinachoendelea, wameweka uzio hivi, wamekinga watu wakwenda kujisaidia, watu wakwenda kufanyaje? Hakuna kinachoendelea, hakuna vifaa, hakuna nini. Yaani mimi mpaka nashindwa kuwaelewa, nimechanganyikiwa kwa kweli. Nasema hivi, nataka niongee kitu kimoja. Sisi hatukuja hapa manispaa kwa ajili ya kuonyesha sura zetu. Sura zetu sisi zinatazamwa huko kwa wananchi waliotutuma tuje tufanye kazi. Kinachosikitisha ni kuona miradi hii imefeli. Imefeli wapi? Na kama ni TAMISEMI, basi nimuombe Mheshimiwa Rais, mimi kama mama mwenzake, aliangalie kwa jicho kubwa sana idara ya TAMISEMI. Kama kuna fedha zimekwama, basi watuletee fedha Kigoma, tuache sisi madiwani, miradi yote inatekelezwa. Hatuwezi kuwa madiwani wenye maneno, tunahitaji tuwe madiwani wenye matendo, na tuache legacy kwa mkoa wa Kigoma kwamba kuna kitu tulifanya sisi kama madiwani. Sasa hapa tunaacha nini? Tumebakiza 3 months tunaondoka kwenye udiwani, hakuna kitu chochote tumeacha. Kiukweli mimi nataka niseme hivi, aliyekwamisha mradi huu tunamlani sisi madiwani, haki ya Mungu tunamlani. Hatuwezi kuwa tunapiga kelele tangu Mstahiki Meya ameanza. Wakati ameingia madarakani alianza kuzungumzia miradi ya taktiki. Mpaka saa hizi mnataka tuwaachie watu wengine ndio waje waseme walifanya kitu, wakati sisi hii miradi tumeipigia kelele sana. Jamani, mnataka tumwage lazi? Mnataka tumwage lazi au ni mwage lazi jamani?
Basi mama, basi.
Na wenzangu pale wamekaa na mandoo hawaelewi hata wafanyeje. Kiukweli ninasikitika sana. Mheshimiwa wangu Rais, mama ambaye amekuwa na legacy kubwa katika hali ya kutafuta miradi na mpaka watu wamefika hatua kwenye mitandao wanamsulubu kwa ajili ya safari za kwenda nje. Mama amefight, ameleta fedha, World Bank wanatuletea fedha. Wapi tumekwama Kigoma? Kigoma jina letu hili Kigoma hili tunatakiwa tulibadilishe, haki ya Mungu, hakuna vitu vinaenda. Tatizo ni nini?
Mnasema sisi Kigoma ni wabishi, tuna ubishi kwenye nini sasa kama miradi haiendi? Tumeajiri wataalamu, serikali imetuletea wataalamu, nini kinakwamisha hapa? Mimi nimeongea kwa uchungu sana kiukweli, nalia kwa ajili ya Kigoma yangu. Kigoma yangu inaniliza sana. Haiwezekani miradi ya pesa nyingi tumejitahidi sisi madiwani, halafu hakuna kinachoendelea. Mheshimiwa Rais, mimi naomba unisikie. Mimi sikuja kuchukua udiwani kwa ajili ya kuniangalia sura yangu. Hii sura yangu mimi sikuileta ije iangalie. Nimeleta wananchi ili waweze kupata maendeleo. Tuache legacy, naacha nini? Alafu kesho nitasimama niseme naomba udiwani tena. Siwezi kugombea kama miradi inafeli hivi, siwezi kugombea, nitakuwa mnafiki sana. Mstahiki Meya na madiwani wote wamejitahidi kuzungumzia miradi ya taktiki, lakini mkoa wa Kigoma una nini? Tabora miradi inaenda, mikoa mingine inaenda. Why Kigoma? Kigoma mna nini jamani? Tumuombe Mungu, haki ya Mungu, mimi nawaambia tumuombe Mungu, kuna shida hapa. Na kama wazee hamtambiki, mtambikie basi miradi iende. Ukweli mimi nawaambia vijana wenzangu, nawaambia wazee wangu, fikeni hatua, yani kama ni kutambikia mtambikie, kama ni kuomba Mungu tuombe Mungu. Kigoma kuna shida. Haiwezekani tuna wataalamu humu wanashindwaje kuishauri serikali basi tuletee hizo fedha? Nini kinakwamisha? Tutaendelea kulaumu wataalamu, kumbe tatizo labda liko sehemu nyingine. Nimeongea kwa uchungu sana.
Buhanda. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwanza tukupongeze kwa ziara hii. Kwa namna moja ama nyingine, bahati nzuri mimi ni mwenyeji kwenye mkoa huu na ni mwenyeji wa eneo hili. Miradi imefeli. Miradi imefeli tena sio kidogo. Mimi naomba niseme. Kwanza mimi na wasiwasi na mkandarasi mshauri. Mimi nazungumzia habari za mkandarasi mshauri kwa sababu naangalia miradi yote anayoisimamia kwenye halmashauri yetu, kwenye manispaa yetu, yote haiendi. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwamba amekuja kwa niaba ya kuja kukwamisha miradi hii au amekuja kwa niaba ya kuja kuduharibia au kuja kujenga, kwa sababu mimi nimejaribu kuangalia miradi yote ambayo ameisimamia kwenye manispaa yetu, yote imesimama. Na mimi naomba niendelee kusema na sisemi kwa nia mbaya, mkandarasi huyu hadufai, mkandarasi mshauri. Hili sisemi kwa kumungunya maneno. Haiwezekani wananchi wanahangaika, wanasumbuka, wanateseka, lakini fedha zimeshatoka. Lakini si hivyo tu, pia hata kama fedha zingekuwa zijatoka, wakati kabla hajapewa tenda ni lazima aonyeshe fedha alionayo. Fedha alionayo inafanya kazi gani? Mstahiki Meya, mimi naomba niseme hawa wote hawafai, kuanzia mkandarasi mshauri wa serikali, lakini sio mkandarasi mshauri tu, hata mkandarasi mwenyewe, wote hawastahili kuendelea kusimamia miradi hii, kwa sababu na bahati mbaya sasa ukiwauliza kuhusu ukwamaji wa miradi, wao wanasema hatuwezi kufanya chochote kile kwa sababu wana nguvu TAMISEMI na TAMISEMI ndio imewasimamia. Sasa hili jambo linatutia huruma sana. Kigoma ndio imekuwa sehemu ya kuja kuchezea. Kigoma ndio imeonekana ni sehemu ya kuja kuibia fedha. Hili jambo hatuwezi kukubaliana nalo. Mimi naomba niseme hawa watu hawastahili. Hawa watu hawastahili. Mstahiki, naomba niwasilishe.
Utaratibu wowote wa miradi kwa kifupi tu, utaratibu wowote ule wa miradi, nimesema ni Hamisi Said Bechese ni diwani wa kata ya Bangwe. Utaratibu wa aina yoyote wa miradi, mtu anapopewa mradi kama huu ni lazima kwanza aonyeshe bank statement ambayo inayoonyesha ana balance gani kwenye akaunti yake. Maana yake shughuli zinapofanyika, kama serikali haijampa ile advance payment, anakuwa anaendelea na hela zake. Sasa kimsingi ni kwamba kama TAMISEMI ndiyo inayosababisha haya, watu wa TAMISEMI, waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa aone namna ambavyo Kigoma inaharibika, aone jinsi ambavyo miradi haiendi. Lakini sisi hatukuja kuangalia miradi, hatukuja kuangalia mabati. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya hata haya madude haya makofia tuliyoyavaa tukiwa Mwanga ndio yamenunuliwa leo hii, yameletwa tukiwa pale pale, ndio tunapewa tuvae hapa. Tumeachana mwenyewe mapya kwenye makaratasi. Kwa hiyo maana yake wanafanya hivi vitu kama zimamoto. Hasa sisi haya majaketi sio mradi, haya makofia sio mradi, tunachokitaka ni mradi ufanyike. Kama TAMISEMI hawataki watuambie, waziri wa TAMISEMI aseme. Lakini waziri wa TAMISEMI hii kampuni anaijua vizuri, anajua tatizo lake la hii kampuni. Kwa nini haiondolewi hii kampuni? Tunahitaji kampuni hii iondoke, watu wapo wa kufanya kazi, waletwe wafanye kazi. Lakini vinginevyo maneno, michezo, mizaha kwenye hili hatukubaliani nalo. Tunao uwezo wa kufika kokote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikishindikana Mimi kwa nauli yangu na madiwani wenzangu niko tayari kuwalipia tukamwone Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuyaeleze makubwa kuliko haya. Haiwezekani vitu vya namna hii.
Rudia majina, rudia majina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Gregory Kebelezo ni diwani wa kata ya Kagera, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho nakiona kwanza, mkandarasi huyu hana uwezo. Na hana uwezo kwa nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Tangu unasaini mkataba mwezi ule wa 11 hakuna hatua yoyote ambayo ameifanya mkandarasi. Na ukifuatilia Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya ziara yako hii, sisi tumekuwa tunatembelea maeneo ya kazi. Lakini utaangalia tumekwenda soko la Mwanga leo, ndio tumekuta kuna wafanyakazi pale. Kwamba leo ndio kuna hatua hii, ndio wanaanza kupima, ni kwa sababu walipata taarifa kwamba tunafanya hii ziara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niungane na madiwani wenzangu kwamba huyu mkandarasi ni mkandarasi ambaye anakwenda kutuangusha. Sisi tumejitahidi sana kama mheshimiwa madiwani kuhakikisha hii miradi inakwenda kufanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, unakumbuka tumewaondoa wafanyabiashara pale soko la Mwanga kuhakikisha kwamba huu mradi unakwenda kufanikiwa. Lakini leo tunampata mkandarasi ambaye haonyeshi dalili yoyote ya kufanya hii kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninapata mashaka pia. Inawezekana huyu mkandarasi wakati anaomba huu mradi aliandika vizuri sana katika makaratasi, lakini kiuhalisia hayuko hivyo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanatakiwa pia wachunguzwe, waangalie, je, kile walichokiandika mpaka kuomba huu mradi na uhalisia, je, ndivyo walivyo? Na kama itabainika, Mheshimiwa Mwenyekiti, wameudanganya serikali pamoja na kuwakataa kwenye hii miradi, lakini pia na hatua kali zichukuliwe, kwa sababu wanakwenda kutuangusha kwenye fedha kubwa zinatoka za serikali. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hii miradi, mwalo huu wa Bango, soko la Mwanga, kuhakikisha kwamba linajengwa vizuri, mapato ya serikali yanapatikana, wafanyabiashara wanafanya biashara zao katika mazingira mazuri, lakini hakuna, wanakwenda kutuangusha watu wachache. Mimi nilikuwa na shauri mwenyekiti, kwenye majumuisho hawa watu tuwakatae kama ambavyo tunasema, ikiwezekana. Kwanza naona wameweka mabati kidogo, na mashaka tayari mabati inawezekana wanadaiwa hawa watu. Ndio maana unaona kuna maeneo mengine wala hawajafunga, maana inawezekana bado kuna mipango mingine inaendelea. Hawa inaonekana hawana uwezo wa kufanya hii kazi. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba kabisa tukienda kwenye majumuisho tuwe na kitu cha kusema juu yao hawa watu. Tusiendelee kusubiri wanapotuambia kwamba mradi huu ndani ya miezi 12. Hii ni lugha. Tukija hata mwezi wa 4 watasema miezi 12, tuko ndani ya miezi 12. Tukija wa 6 watasema ndani ya miezi 12. Mwisho wa miezi 12 inaisha na hakuna kazi ambayo itakuwa imefanyika. Kwa hiyo tuwe na kauli ya kusema ili tusiendelee kusubiri miezi 12, 12 mpaka lini? Hawana cha kufanya hao. Wanatuchelewesha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Naitwa Baraka Naibuha Rupoli, ni meya wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Nimekuja hapa kama mwenyekiti wa kamati ya fedha. Ndugu zangu wananchi ambao mlioko hapa, na waombeni niwaambie mradi huu unatekelezwa kwa fedha za kiasi gani. Huu mradi bajeti yake ilikuwa ni bilioni 19. Bilioni 19. Kila bilioni moja ina milioni 1000 mara 19. Wakati mradi huu unatangazwa, waliomba wakandarasi mbalimbali. Mkandarasi huyu ndiye aliyetenda kwa bei ndogo kuliko wakandarasi wote, akatenda kwa bilioni 16.495. Na maana katika bilioni
15.
16 na milioni 500 imekosa milioni 50 tu zitimie milioni 600, bilioni 16 na milioni 500. Sasa walikuwepo wakandarasi wengine waliotenda kwa bilioni 19 hiyo hiyo, na walikuwepo wakandarasi wengine waliotenda kwa bilioni 18, walikuwepo wakandarasi waliotenda kwa bilioni 16 na milioni 800. Lakini huyu mkandarasi alivyotenda, alitenda kwa bei ndogo, na nafikiri ndio maana alipata mradi huu. Wakati amepata mradi huu, sisi madiwani baada ya kuonekana kwamba mkandarasi ni huyu, tulimkataa. Lazima niseme ukweli, tulimkataa kwa sababu inawezekana namna alivyopatikana hakupatikana kihalali, na mpaka tukaenda mbali zaidi tukasema kwamba tunaomba tujue uwezo wake, amefanya kazi wapi wa pesa nyingi kama hizo bilioni 16, lakini tuliambulia zero, hatukuona. Na tukahoji kwamba hata kama basi hakufanya mradi wowote ule, tunataka tujue kiwango gani cha mtaji alionao. Hatukuwahi kuletewa. Sasa nasema hapa mbele ya vyombo vya habari, TAMISEMI panatakiwa serikali pachunguze sana. Hawa wakandarasi wanapatikana kupitia TAMISEMI. Sisi tunakuja kuletewa tu kwa maana kusaini mikataba, Lakini alikuja hapa waziri mwenye dhamana Mohamed Mchengerwa tarehe 12 mwezi wa 8, tukamuomba tukutane naye sisi madiwani, akatupa hiyo nafasi, tukakutana naye, tukamwambia Mheshimiwa Waziri, tumepata miradi mikubwa sana katika mji wetu wa Kigoma wa bilioni 16.5, lakini mbona mnatuletea wakandarasi wasiojiweza? Sisi huyu mkandarasi tumemhoji, tunataka tujue uwezo wake, hatukuwahi kuona. Tunataka tujue kwamba kiasi gani cha mtaji alichonacho, hatukuwahi kuona. Sasa tunataka tuone ni namna gani alivyoruhusiwa kupewa huu mradi wa bilioni 16 ambaye hana mtaji. Mheshimiwa Waziri kitu alichokisema, alimwagiza katibu wake awasiliane TAMISEMI siku hiyo. Siku ile katibu wake alisema yeye akamletea taarifa waziri mwenye zamana. Wao wenyewe wanashangaa huyu mkandarasi alipitapitaje, kwa sababu hata wao wenyewe walimkataa. Sasa kuna haja ya TAMISEMI kuchunguzwa vizuri kule. Lakini ndugu zangu, sisi huu mradi huu uko kwenye eneo la wafanyabiashara. Ina maana kwamba kuna wafanyabiashara wameondolewa katika eneo hili.
Yes.
Kwa huu mradi ni wa kimkakati. Hapa kuna watu watafilisika, kuna watu wamefilisika. Leo hakuna chochote kile kinachoendelea. Lakini kuna soko la Mwanga. Mnakumbuka ndugu zangu, wafanyabiashara waliondolewa pale soko la Mwanga. Hapa waheshimiwa madiwani wenzangu wamesema hakuna hata nyumba, hata banda la kusema kwamba tunaweza hata mvua ikinyesha kwamba tukajikinga, hakipo. Halafu leo tunasema kwamba tuna mkandarasi. Ndugu zangu wananchi, mkandarasi mmemwona na amesema mpaka mkandarasi mshauri
Huyu hapa nyuma yako.
huyu
Hata njia
hapa
Hey, hey.
mkandarasi huyu hapa, na mkandarasi wetu mshauri wa serikali
Hey, jamani samahani kidogo. Hebu tunyamaze.
umesema kwamba una miradi miwili unaisimamia, kwa maana ya mradi wa barabara inayotoka hapa Katonga kwenda wapi Ujiji, lakini pia kwenye makorongo. Mnakumbuka kama hapa tuna makorongo makubwa sana yako 7. Tuna daraja la kule wapi Kagera, mpaka leo hata 20% hajafikisha.
Kagera.
Wewe leo tukikutana hapa unawatetea wakandarasi. Kuna nini katika hii miradi? Kuna nini? Kuna nini? Mnataka tuandamane kama waheshimiwa madiwani wenzangu walivyosema kwamba twende kwa Mheshimiwa Rais. Sasa kwa vile mimi nasema sasa kama meya, kwa vile huu mradi haujaanza, ni vizuri mkandarasi ujitathmini, unyoshe mikono ili tumpe mkandarasi mwenye uwezo. Kwa vile hujaingia hasara yoyote ile, haya mabati hata madiwani tunaweza tukachangishana tukayalipa,
Tunalipa tu.
kwa sababu hakuna gharama nyingine yoyote uliyoingia tofauti na mabati. Sisi madiwani tutaacha posho zetu, tutachangishana, tutayalipa. Wewe onyeshe mikono uondoke, tumlete mkandarasi mwenye uwezo. Wewe unasema kwamba haya mabati haya yameletwa baada ya sisi kusema sana kwenye baraza la madiwani, ndio yakaja kuzungushwa. Leo tena tunaenda kukaa kikao kingine cha baraza la madiwani, ndio mnajifanya kwamba mmenunua hizi reflector.
Leo hii.
Sasa sisi tunaenda kwenye vikao maalum, kwa maana vikao vya kamati ya fedha, vikao vya baraza la madiwani. Huyu mkandarasi tunaenda kumkataa kwa sababu hajaingia gharama yoyote ile. Sisi tutaenda kumtafuta mkandarasi mwingine. Tumemaliza, twende kwenye miradi mingine.
Sasa jamani, sikilizeni.
James, angalia mic nayo nasa, sogeza.
Sikilizeni.
Habibu Tol Mchuze.
Mzee, angalia huku.
Naitwa Mikidadi Habibu Tol.
Hey, mzee.
Sisi tulivyoletewa mradi huu sio kusema tulifurahi au tuliukataa.
Kikao na watu zaidi ya 80.
Tunaukataa baada ya kuona hali inavyoonyesha sio mradi, imekuja kutuponza sisi ambao ni wakazi wa hapa, kutuletea udanganyifu tu wa kusema kuwa wanatuletea mradi. Sio mradi huu. Mradi tuliokuwa nao ulikuwa unatusaidia sana Kutupa kila tunachokihitaji sisi, mahitaji yetu. Tuna miradi yetu ya uvuvi ilikuwa inatuendesha vizuri tu, tunafanya mambo yetu, tunasomesha watoto, tunafanya chochote kile, lakini baada ya kuja huu mradi tunaona unasisimia, hauna chochote unachokifanya, na sisi ambao ni wazaliwa hapa tunazidi kunyongonyea, tunashindwa hata kusomesha watoto kutokana na walivyotufanyia sisi. Wametuhamisha hapa kimabavu, kuwa wanatuletea miradi, mradi hauendi mbele. Kwa hiyo mimi nasema hivi, kama imeshindikana waondoe, si turudishe miradi yetu kama tulivyokuwa zamani. Sina zaidi.
Asante. Hatupati.
Kwa jina naitwa Haruna Hussein Selemani Maftaa.
Rudia jina kaka.
Kwa jina naitwa Haruna Hussein Selemani Maftaa, ni mwanachama wa BMU katika mwalo huu. Leo tunasikitika, tunaona huzuni. Wananchi wa hapa tumefungiwa fensi ambayo imekuwa ni kitendawili. Tumekatazwa shughuli zetu za uvuvi ziweze kufanyika kwa uhuru na nafasi. Leo waandishi wa habari, mkitoka hapa, nyuma ya fensi hii kuna vyombo vya uvuvi viko hapa. Ukitokea upepo hapa ni hatari sana. Watu walikuwa wana fedha zao za kusomesha watoto, tayari watu watakwenda kuwa maskini kwa mradi ambao unaonekana ni kitendawili ambacho hakijulikani kitategulika lini. Kwa hiyo sisi tunasema wananchi kwa ujumla, kama wameshindwa basi waje watoe mafensi, watu waendelee na shughuli zao, maana hatujui ni lini watakuja kujenga huu mwalo. Wamekuja kutuambia tuziwie shughuli za uvuvi twende sehemu nyingine, lakini hatujui hapo wametuambia twende, twende, lakini hatujui ni wapi tunakwenda. Kwa hiyo kama imeshindikana, waje watoe mafensi yao, watu tufanye shughuli zetu za uvuvi ambazo zinatupatia kipato chetu.
Ilitakiwa ianze kusafishwa, sasa hizi mngeikuta inafanana na hizi ambazo huku mmepita, ambazo tumesema huku bado layer tatu kumaliza na huku zingebakia layer tatu. Lakini changamoto mmeambiwa hii ni kazi ya serikali, lakini pia inahusisha wananchi. Haya ni maeneo ya wananchi. Tumeambiwa kuna mimea, majani na hiyo migazi mnasema ambao ni wananchi. Hao watu hawataki sisi tupite, tuguse au tufanye chochote ili tuendelee na kazi. Kuna changamoto pia wakati mwingine tunapokuwa tunatanua mto, maji yanapokuja mengi. Hata kupitisha mashine yetu kuja hapo sio swala tu la kuamua sasa tukachukua mashine tupite tuje. Lazima kunakuwa na changamoto, tufuatilie vibali na nini, na ni mpaka mashine itoke pale ofisini ile excavator ije ifike hapa, na tukumbuke haiji na gari. Kuna sehemu kule inashuka inatakiwa itembee yenyewe, na wote mnajua mwendo wake ni mdogo. Kwa mpaka ifike hapa ni changamoto. Hamna njia ambayo ile mashine inapita. Kwa hiyo bado lazima tuwafuate wananchi, tufanye negotiation, itachukua muda ndio mashine ipite. Kwa hiyo changamoto ni hizi ambazo zimewekwa wazi. Huko hakutaweza kuguswa mpaka wenye mamlaka watupe suluhu ya sisi kugusa. Swala lingine ambalo huwa naambiwa na management ni swala la malipo. Nafikiri tuliweke wazi kwa sababu viongozi mpo, naamini mtalibeba na mtatusaidia. Tulishasema hata kwenye vikao vilivyopita, wakati fulani tulikuwa na meya hapa, tulishawaambia actual work, kwa maana kazi ambayo mkandarasi amefanya mpaka sasa hivi na hela aliyolipwa havijalingana. Yaani kazi iko mbele, hela iko nyuma kidogo. Kwa kifupi, kuna challenge pia ya malipo. Kuna challenge ya malipo. Tayari ameshafanya kazi kwa kiasi fulani, akaongeza na ya kwake, kaenda kiasi fulani kwa kiamini itakuja, lakini bado kuna changamoto. Lakini tushukuru tu kwa sababu washauri wanatusaidia, wanatupigania, hela zinakuja, japo wakati mwingine haziji kwa mara moja, zinakuja labda mara mbili kwa mafungu, lakini kwa sasa hivi zinakuja. Kwa hiyo mimi niseme tu challenge ndio ziko hivyo, hakuna nyingine tofauti. Challenge ya material, maeneo ya kutafuta material, machimbo kwa ajili ya kazi yetu ni changamoto. Mpaka sasa hivi tunaongelea hapo layers zilizobaki tatu, kuna C1, kuna CRR, kuna asphalt. Bado kuna challenge ya material kwenye C1 na vitu vingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio kwamba tumelala, wakandarasi wanafanyia kazi, washauri wanapigana sana wanafanyia kazi, na mara kadhaa tumeripoti hata kwenu. Kwa hiyo tuweke tu wazi, kwa muda uliopo hatuwezi kumaliza kazi. Tunahitaji barua ambayo tumetuma ya kuongezewa muda ijibiwe, tumalize kazi. Changamoto zilizopo ndo ziko hivyo, na tulikuwa tukiripoti pia, sio kwamba tulikaa nazo kimya. Kila tunapokutana na challenge, barua zipo. Tumekuwa tunaandika barua kwenye challenge zote ambazo tumekutana nazo. Wakati mwingine hata kule barabarani tunapoenda kutafuta location ya kuweka yale mabox culvert, unakuta labda kwenye mchoro box linasema likae hapa, ukienda unakutana na changamoto. Pengine hakuna existing channel ya kufanya yale maji ambayo yatapita kwenye box yaendelee mbele kwenda ziwani. Kwa hiyo tayari kama tuliplani kufanya kazi leo, tuna stop ili tuanze kutafuta hiyo suluhu. Hicho kitu kimetusumbua sana, na bado kuna baadhi ya sehemu imebidi tuhamishe mpaka mabox. Tunashauriana na wakandarasi hapa, I mean engineer mshauri, Tunabadilisha nafasi, lakini sehemu zingine pia unashindwa kubadilisha kwa sababu unakuta huku juu tayari kuna channel inayoleta maji hapo kwenye barabara, huku yanakwenda hakuna, wananchi hawataki upite kwao. Tukisema twende tukawaombe, labda tuambie tujenge channel, kwa maana hata drain ndogo ya kuchukua maji kwenye boksi yaende kule, wanahitaji malipo. Ukija kwenye malipo unaongelea variation. Variation nafikiri mshauri ameshaelezea, hatuna kwenye mradi. Kwa hiyo sehemu tayari mkandarasi hawezi kufanya chochote, lazima uache ukatafute pointi nyingine. Na ndio unakuta tuna almost boxes 33 kwenye huu mradi. Mpaka sasa hivi tumemaliza 16, sita ziko kwenye process ambayo naamini ndani ya wiki hii au wiki ijayo mwanzoni zitaisha, zitakuwa kama 22. Katika boxi 9 zinazobakia ziko box ambazo location zake ni changamoto. Natolea tu mfano kule mlikotoka 00 kuna box liko pale na kuanzia barabara yetu. Lile box tukiliweka pale itahitaji pia tuweke box nyingine kwa maana ya cross structure kwenye ile barabara existing ile alama, ili litoe maji kwenye box letu livushe pale kwa mbele kule kuna kimtaro, ili ule mtaro uchukue sasa ile maji na kufanyaje kuyapeleka. Kama ambavyo mmeona pale shuleni kidogo pana slope, maji mengi yanakuja kwenye box letu. Tukiweka structure pale, tusipotengeneza namna yale maji kuondoka, maana yake mtarudi tena mtasema tumefanya kazi ambayo haieleweki. Tukisema tuweke drain pembeni usawa wa box ile barabara ni ndefu sana mpaka tukafike ziwani. Kwa hiyo gharama ni kubwa. Tunapojaribu kutafuta suluhu ya kupata namna ya kuendelea na mradi wetu, tunazingatia sana swala la cost. Kwa sababu hatuwezi tukusema jenga hapa, utajenga pale. Unamaliza hapa unakutana kule mbele kuna kilomita labda 3-4 za mtaro. Hatuna hela. Tukirudi kwa mshauri anasema hana hela. Mshauri naye akienda kutafuta namna bado ni changamoto, kwa sababu kiuhalisia mkataba hauna variation. Kwa hiyo changamoto zilizopo zipo nyingine tukiri kama mkandarasi tumezisababisha, iko wazi. Lakini ziko nyingine nyingi zinasababishwa na mazingira na nyingine kwa ndo iko hivyo. Kuna baadhi ya maboksi imepita, mmesema tumechimba, mmekuta maji yamejaa kwa sababu water table. Kesho mkija pakiwa na matatizo mtasema tulijenga kitu ambacho sio sahihi, ingawaje mchoro hauna hayo mawe, lakini kwa sababu sisi ni wazoefu, ni wataalamu, tunajua ukikutana na maji unatakiwa kufanya treatment gani, na tumekuta kuna maji, hatuwezi kuendelea kuliko kuja kufanya kitu kibaya, tunaripoti. Kwa hivi vitu vyote wanavyosema vimeripotiwa, lakini challenge kubwa kwa mkandarasi na nukuu, maana mimi sio sema management huwa anapewa hizo taarifa, ni malipo. Ukiangalia hata muda, kwa sababu contract period ni tarehe 20 mwezi huu kuisha, na leo nafikiri zimebaki siku chache sana. Kwa hiyo kama ni percentage, kama nikikadiria ni zaidi ya 80 na kitu, maana yake tulikuwa tunaenda kukamilisha mradi, kwa sababu kama nakabidhi tarehe 20 almost hivi tungekuwa tunafanya zile kazi ndogo kama kufanya installation ya road signage, zile alama za barabarani, labda kufunga taa, yani vitu vile ambavyo ni vya mwisho. Pengine barabara sasa zingekuwa zimefunguliwa, mambo mengine yanaendelea, lakini kutokana na hizo changamoto hamna kitu ambacho tumekifanya.
80%, yani saizi mko wapi?
44.
Sawa.
Nachokikuta kwenye mradi kama kinasuasua au kama kina nini, anashauri, lakini mwisho wa siku yale yanayotuhusu sisi anakuja kutuambia tunayafanya. Lakini kwa maana nilivyomsikia mkandarasi mjenzi ni kama vile amekata tamaa ya mradi huu, yaani kama vile, na kwa mtu mwenye akili timamu alishagundua kwamba huu mradi umekwama, si ndio? Sasa hivi tumemaliza mkataba, tuna 42%, lakini sababu ni zile zile kwamba msamaha wa kodi, na ambao kwenye ule msamaha wa kodi kwenye mkataba tuliosaini Dar es Salaam, nakumbuka hamkuliongelea, lakini kabla pia hamjasaini mkataba mlikuja kusurvey sehemu ya kazi yenu. Haya mambo ya kusema kwamba mkikuta changamoto inatakiwa muiandikie sijui nini, ina maana nyie yani mliomba tu mkapewa mradi bila kuja kusurvey mradi. Yani huu ni utetezi wa kitoto injinia, lazima nikwambie ukweli. Na hapa waheshimiwa madiwani ndio mgundue kwamba hata wanasheria wetu wa manispaa tulionao wanatukwamisha. Kama kweli alisaini kitu ambacho anajua kwamba baadaye tukikuta kuna tatizo tutakuja kuomba tena fedha upya. Wakati kabla hajaomba mradi alikuja kusurvey mradi akaridhika nao na akaomba hela akapewa zile zile alizoomba. Hapa kuna namna ya hawa kandarasi wetu kutokuendelea na huu mradi. Leo tumekuja hapa kwenye daraja, tumekuta mashine ziko hapa, Lakini kutoka jana na juzi hakuna kitu kilichokuwa hapa. Lakini niwaambie ukweli, hapa mnaona huu mto hivi, mwananchi anayetoka huku kwenda kuvuka huku anapita wapi?
Ni mtihani.
Anayetoka huku kwenda huku anapita wapi? Mimi ningetegemea labda wangejenga daraja la muda kwanza, na wananchi waweze kupata huduma. Kwa mujibu, mkiangalia hata pale Busisi, pamoja kuwa daraja ni kubwa, si kuna daraja la muda pale ambako watu wanapita kwa miguu. Sasa mimi nafikiri hawa Wachina wamekuja kufanya miradi kwetu, mwambie kabisa aje anisikilize, lakini wanadharau hii miradi. Ukiifanya kwao, yani wewe Mswahili sasa ukaenda kufanya miradi kwao ukafanya vitu vya namna hii, huwezi kutoka, utauliwa. Sasa Mchina unataka siku moja tuje tukupe kwenye huu mto eh? Kama hamwezi kufanya huu mradi, ondoeni hizi mashine muondoke, ili tujue kwamba hatuna nini, hatuna mkandarasi. Na hizi sababu mnazozitoa kwamba za malipo za nini na nini, kabla hamjaanza mradi, haya mambo mlikuwa mnayajua kwamba fedha huwezi kupewa tu, lakini pia mkandarasi lazima aone mtaji wake. Sasa waheshimiwa madiwani, sisi tumekuja kuona, si ndio? Kuna kitu sasa kama mlivyogundua hapa kwenye majumuisho yetu, twende tukatoe tamko kuhusiana na huyu mkandarasi.
Sawa.
Huyu mkandarasi nguvu zote kaelekeza airport, na maana kwamba huu mradi kashaona kwamba kwake haumlipi, si ndio? Kashaona kwamba kwake afanyeje, si lolote wala chochote, na wala hata wasimamizi wake labda ni wabovu. Sasa nasema hivi, kwenye majumuisho twende tukatoe tamko kuhusiana na huu mkandarasi.
Sawa.
Si mradi ni wa kwetu sisi, tutakukataa kwa vile uko katikati ya mradi, tutatafuta mkandarasi mwingine, si ndio waheshimiwa madiwani?
Naam.
Na haya mambo ya kusema kwamba kuongezewa nini muda, kuongezewa muda haiwezekana.
Kabisa muda.
Kwa sababu gani? Mngekuwa hata mmefikisha hata 70%, 80%, hizi hata 50%, hizi asilimia ndogo zilizobaki ndio mngeweza kuongezewa muda. Sasa kuna haya mambo yanayosemekana, oh, barabara haziwezi kupita, sijui nini na nini. Haya sisi, mheshimiwa diwani, si uko hapa, wananchi wanahitaji mradi na wala hili sio tatizo.
Ndio.
Haya ni mambo ya kujitetea tu. Wao watuwekee daraja hapa, waone kama wale wananchi watakataa, si ndio? Sasa siwezi kuongea mengi, cha msingi nasema kwamba wakandarasi tuliowaletewa sio sahihi kuhusiana na miradi yenyewe. Kwa hivyo twende tukatoe tamko kwenye vikao vyetu vya majumuisho pamoja na kikao cha baraza la madiwani, ili hawa wakandarasi waende wakatafute kazi zingine au wakaendeleza na huko huko walikopata kazi ambazo zinawalipa, huu mradi waachane nao. Asante.
Wakati mwingine mitumbu inazama na watu wanakufa, na imeshatokea mara kadhaa watu wanakufa hapa. Mwaka jana kwa mfano amekufa watoto 4 wazama kwa mtumbwi hapa. Kwa hiyo hili daraja kwetu itakuwa mkombozi endapo litakamilika, na tulikuwa tunapenda likamilike kwa wakati ili tuweze kuvuka kwa urahisi. Unaona kama hivi tunavuka na mizigo, unavuka kwenye mtumbu ni hatari, inabidi uvushe mizigo kidogo kidogo kutokana mitumbu ni midogo.
Gharama ya kuvuka ni kiasi gani?
Kwa unavusha kidogo kidogo mpaka unamaliza mzigo wote. Sasa watu tunalima mahindi huko shambani, wengine na wanalima mpunga. Sasa unapovuka kwenye mtumbu ni hatari. Kwa hiyo tukipata daraja hili hapa itakuwa rahisi kuvuka hapa kivukoni.
Sawa.
Shukrani.
Hapo panaitwaje?
Asante.